Naelekeza nchi nzima, uchunguzi wa kifua kikuu ni bure. Mtu amekuja, amekwenda Ngamiani, amekwenda Makorora, amekwenda Bombo, amesema nahisi nina kifua kikuu, nakohoa zaidi ya wiki 2, natoa makohozi ya damu, napata homa. Marufuku kumtoza gharama hata shilingi 1. Hapana, kwa sababu nyie ndio mnatufanya tunawakosa hawa wagonjwa 47,000 kila mwaka. Tusiweke vikwazo kwa wagonjwa wa kifua kikuu.
Mimi kwa niaba ya kamati ya Bunge naomba niendelee kusema kwamba sisi kama kamati ya Bunge tutaendelea kuishauri serikali na kuhakikisha kwamba inapangwa bajeti ya kutosha ili kuweza kupambana na TB na kuitokomeza kabisa hapa nchini kwetu.
Miradi hii yote inalenga kutoa afua kwenye afya ya jamii kama ilivyoelezwa, kuibua wagonjwa na kuweza kuwapeleka kwenye vituo vya afya kama alivyoeleza mwenzetu wa Mkuta ambaye ndio tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Na mradi wa tatu ambao ni mkubwa unatoa huduma jumuishi ya ukimwi na kifua kikuu, unaitwa Afya Kamilifu, unafadhiliwa na mfuko wa PEPFAR kupitia CDC Tanzania, unatekelezwa katika mikoa ya Tanga, Mara na Simiyu tukishirikiana na UMB ambayo ni University ya Maryland. Napenda tu kutoa rai kwa wadau wote kwamba tukiunganisha rasilimali zetu, tukiwa na lengo moja, mpango mmoja, utekelezaji mmoja, tutaweza kutokomeza kifua kikuu ifikapo mwaka 2035.
Kwenye kupiga x-ray ikagundulika, nikaanzishiwa dawa, nikatumia dawa kwa muda wa miezi 8, nikapona. Baada ya kupona nikakaa tena 2002 mpaka 2006, nikajihisi tena zile dalili, nikatoka tena kwenda tena pale. Kufika pale nikaandikiwa tena picha, nikaenda nikapiga picha, ikaonekana imejirudia, nikatibiwa tena kwa muda wa miezi 6. Kwenye familia kidogo watu walishtuka, lakini baadaye kwa sababu mimi mwenyewe sikuonyesha kujinyanyapaa, kwa hiyo na pale kwenye familia japokuwa palikuwa pana tabu tabu kidogo, lakini hazikuendelea.